Amina.
Ukiwa na maarifa lazima uwe na hekima.
Yes.
Kama huna maarifa huwezi kuwa na hekima.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku na mtu amenielewa.
Amina.
Hii nimeongezea, ila mimi nasema kwa kukosa nini?
Hekima.
Maarifa. Lakini haya maarifa, kama huna hekima huwezi kuwa na maarifa. Na mtu mwenye hekima hutafuta maarifa, bali mtu mwenye hekima huyatafuta maarifa, bali yule mpumbavu huyatafuta mambo ya nini? Ya kipumbavu. Yaani manake mtu mwenye hekima atatafuta kumjua Mungu, bali yule mpumbavu atatafuta kwenda disco, kwenda pub. Anataka aweke heshima duniani, sio mbinguni, aweke heshima duniani kwa watu ambao wanapita, yaani tu wapate heshima, yaani ulimbukeni umemjaa. Akishatoka hapo, akimwona mwenzake ana gari, anaenda kukopa. Watoto wanakaa njaa, yeye anaenda kukopa. Yote kukosa hekima. Hekima impambanua mtu, imwelekeza mtu jinsi ya kuweza kuishi, jinsi ya kuweza kubudget pesa yake. Hekima inakuelekeza, inakuzuia kwamba usinunue gari, anza kununua kwanza kiwanja. Hakuna baba mwenye nini? Mwenye gari, bali kuna baba mwenye nini? Mwenye nyumba. Nunua nyumba au nunua kiwanja, jenga.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mwenye hekima siku zote hupata maarifa kwa watu waliomzidi. Yaani mtu ambaye anatafuta maarifa, mtafiti, huyo ndo mwenye hekima. Mwenye hekima hatatamani ajue Biblia. Utafuta watu ambao wamemzidi. Usiangalie tu dini yako au zebu yako. Kuna wengine wanakudanganya, wanakujaza maneno kuwachukia watu. Yesu hajajaza maneno kuwachukia watu, bali kuwapenda watu. Akasema enendeni ulimwenguni kote mkahubirie nini? Injili. Si kazi yetu, tunahubiri Injili hiyo kweli. Kazi kwako kuchanganua, kufuata au kutofuata. Mimi mbinguni naenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio hekima ambayo nimewapa. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.